To tell you, before I even arrived here, people have already started being healed in the name of Jesus Christ.
Kabla sijafika hapa, watu walishaanza kupona katika jina la Yesu Kristo. Watu walishaanza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
People began to be delivered in the name of Jesus Christ.
Na hivi ninavyoanza, kabla sijamaliza, kuna watu utakuwa na ushuhuda kesi yako imeisha tayari.
And as I start, before I finish, there are people you'll have a testimony that your case is finished already.
Haleluya!
Glory to Jesus.
Kwa nini kumaliza kesi?
Why finishing cases?
Maisha ya mwanadamu yaliumbwa bila kesi yoyote.
The life of a human being, they were created without any case.
Maisha ya binadamu uliumbwa usiwe na kesi.
The life of a human, you are created not to have case.
Kesi imetokea katika safari ya mwanadamu.
The case have appeared in the journey of a human.
Na mwanadamu yoyote sasa hivi ambaye hajajua siri ninayoifundisha
And any human right now who doesn't know the secret that I'm teaching, they live under judgment.
anaishi chini ya hukumu, anaishi chini ya kesi.
They are living under case.
Bible inasema mwana wa Mungu alikuja duniani ili kila amwaminie, kila anayemwamini asihukumiwe, bali awe na uzima wa milele.
The Bible says the Son of God came to the world so that whoever believes, whoever believes him, not to be judged, but to have life, eternal life.
Watu wengi wanafikiri awe na uzima wa milele ni kwenda mbinguni.
Most people, they think having eternal life is going to heaven.
Uzima wa milele hatuupokei tukiwa mbinguni, tunaupokea tukiwa tunamwamini Yesu hapa hapa.
Eternal life, we don't receive it while we are in heaven. We receive while we believe Jesus right here.
Uzima maana yake nini?
What is the meaning of life?
Nitakupa siri.
I'll give you a secret.
Bible inasema ili kila niaminie mwana wa Mungu
The Bible says, for the Son of God said, whoever believes me, not to get lost, but to have eternal life.
asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Bible inasema na yoyote aniaminie mimi amepita kutoka hukumuni, ameingia tayari uzimani.
And the Bible says, and whoever believes me, he have already passed from the judgment and have already entered into life.
Watu wengi wanaposikia hukumu wanafikiri ni ile ya siku ya mwisho.
Most people, when they hear judgment, they think it's the last judgment.
Wengi wanatembea chini ya hukumu.
Many are walking under judgment.
Unatembea huku umehukumiwa kifungo,
You walk while you are already in judgment and you have bound.
unatembea huku umehukumiwa magonjwa,
You are walking while you have diseases.
unatembea huku umehukumiwa kutokufanikiwa.
You walk while you are judged not to prosper.
Wengine unatembea huku hukumu yako imeandikwa, hakuna kuolewa, hakuna kujenga, hakuna kufanikiwa.
Others, you walk while your judgment is written. There is no marriage, no one can get married. There is no building. There is no prosperity.
Wengine umezaa watoto wameshaandikiwa hukumu.
Others have given birth to children. A judgment is already written.
Leo nimekuja kufuta hiyo kesi katika jina la Yesu.
Today I've come to arrest that case in the name of Jesus Christ.
Kila gereza unatolewa leo.
Every prison you'll be taken out today.
Wengine uko hapa, lakini katika ulimwengu wa roho uko mbele ya hakimu, uko mbele ya mahakama.
Others, you are here. But in the realm of the spirit, you are before the judge. You are before the court.
Na wengine kesi yako sio kesi yako, wamekubambikizia kesi sio yako.
And others, your case is not your case. They've just put the case which is not yours.
Leo nimekuja kutangaza yoyote uliohukumiwa kesi yoyote, kuanzia dakika hii natamka kesi imekwisha.
So they have come to proclaim, whoever is judged or any case, from this minute, I declare that the case is finished.
Nataka usimame waambie watu watatu kesi yako imekwisha.
I want you to stand and tell three people that your case is finished.
Kesi yako imekwisha.
Your case is finished.
Bible
The Bible says in John, he says,
inasema katika Yohana, anasema yoyote aliyemwamini mwana amepita kutoka hukumuni, ameingia uzimani.
whoever believed the Son, he have passed from judgment and have entered in life.
Nataka leo tuongee uzimani.
I want today to enter into life.
Wote sema uzimani.
Into life.
Sema tena uzima.
Life.
Sema tena.
Again, life.
Sema tena.
Again, life.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Listen, people of God.
Mwanadamu alipoumbwa akawekwa bustani mwa Edeni,
Human, when he was created, he was put in the Garden of Eden.
alikuwa ni mwanadamu asiye na kesi.
He was a man with no case.
Hakuwa na uhai tu, alikuwa na uzima pia.
He did not have just life. He had life too.
Alipotenda dhambi akaingia hukumuni, uzima ukaondoka, uhai ulibaki.
When he sinned, he entered into judgment, and life departed, and he remained with living.
Maana Mungu alimwambia Adamu, siku mkila tunda hili hamtaishi, mtakufa.
Because God told Adam, the day you eat this fruit, you won't live, you'll die.
Lakini walipokula tunawaona wakiwa hai, na watu wasema mbona hawajafa?
But when they ate, we see them alive. And people are saying, why are they not dead?
Kilichokuwepo pale, walipokula tu wakajiona wako uchi.
What was there? When they ate, they saw themselves naked.
Kilichoondoka sio uhai, ni uzima.
What departed, it was not the living life, it was life.